Leo ni siku ngapi unatumia dawa?
Nikaribia wiki 2.
Hii wiki ya pili?
Eh.
Karibia, yani huna hakika ni wiki mbili.
Yaani nimemaliza leo ndo nilikuwa namaliza.
Leo wiki ya pili.
Eh.
Na dawa ulipewa siku ngapi?
Ulinipa hivi vichupa kama vingapi? Vitatu, vitano.
Ah, vitano.
Eh.
Kwa wiki mbili ushavipiga vyote?
Hamna, bado kidogo. Kimebaki kama nusu. Na ile ya kunani ya kuchemsha na
Mwili wako unausikiaje?
mwili wangu sio vizuri.
Kitu gani utajifunza ukiambiwa negative?
Kwamba negative.
Umepona. Acha negative labda jina la kizungu.
Cha kwanza imani. Tajifunza hilo.
Kujifunza imani unajifunzaje?
Unajua kitu kama hichi au swala kama hili
Mm.
ni ngumu sana mtu kuliamini moja kwa moja.
Mm.
Kwa ndio maana yani nikaona kwamba cha kwanza ni imani, kwamba unaamini na inakuwa.
Mm.
Jana nitafurahi sana maana hili swala bwana ndugu yangu.
Mm.
Acha, sio zuri.
Mm. Sio nzuri kweli. Mm. Kati ya hivi vipimo vitatu, kipimo kipi wewe unakiamini kikisema negative utakuwa negative?
Katika hivyo vitatu, kwa kweli sina uzoefu na vipimo.
Mm. Mm.
Sina uzoefu na vipimo. Kwa hapo nitasema ati kipimo hiki ndo nitakiamini.
Mm.
Nitadanganya.
Okay. Umeoa, una mke au
Yaani kweli bado sijaoa.
bado?
Lakini nakumbuka nilikuwa natarajia kuoa.
Mm.
Lakini baada ya kwenda kujikuta nikakuta na hili na tatizo hili.
Mm.
Ndio. Yaani nilikuwa
Unataka kwenda kuoa wapi?
ni hapa hapa Dar es Salaam.
Habari ya sasa. Kwa hili ndio ilikuwa tatizo tu.
Hilo ndio lilikuwa tatizo.
Mahali kila kitu unacho.
Ni kweli.
Mm?
Kweli tena sana. Yaani nilikuwa niko tayari kabisa. Tena yaani nakumbuka hili swala nimelijua, yaani sio kwamba labda nimeumwa.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Nilienda tu kama hivyo nikasema ngoja nipate kufanyaje kuoa.
Mm.
Basi sawa. Bwana naenda kujiangalia afya.
Ulipima hospitali gani?
Nilipima hospitali ya Zakiem Mbagala pale.
Zakiem kuna hospitali?
Zakiem pale ipo Mbagala rangi tatu pale.
Mm. Okay. Walikupima kwenye kipimo gani? Kwenye hii kidogo, kikubwa?
Katika hapo pale nilipokariri hichi kipimo nilipimwa na hiki pia.
Mm.
Kumbuka kilikuwepo.
Aha. Na hicho kikatoa mistari mingapi?
Na chenyewe kilitoa mistari miwili.
Mm.
Maana pale naona wanakupima kipimo kimoja, baadaye wanakuja wanakupima kingine.
Mm. Mm.
Ndio.
Okay. Kingine kinakuja kuthibitisha kuwa wewe kweli ni positive, si ndio?
Ni kweli.
Ndio anachofanya. Kwa mchumba alikuwa ameshapata au?
Yaani mchumba kiukweli nilikuwa nishapata.
Sasa yeye ulimwambia kama una tatizo au ulitafuta sababu nyingine?
Nilitafuta sababu nyingine nakumbuka. Yaani na kila ilikuwa uzuri sijawahi kukutana naye, nilikuwa bado.
Mhm. Okay. Au mahari umeshakula au bado ipo?
Ndio mahali mpaka saa hizi. Sijui nisemaje. Lakini.
Ila inawezekana tu.
Haya bwana, mimi nitakuruhusu wiki nyingine ukaoe. Kwa sababu hichi kipimo cha kati tumeongeza maji kinyume na utaratibu, lakini Uni Gold mpaka sasa inatuthibitishia wewe ni mzima. Hichi kingine bado kimechora.
Miwili.
Sasa tutapima tena baada ya siku 7 ili tuone hali ikoje. Lakini kwa mimi, kwa uzoefu wangu, kama mchumba yupo, peleka barua. Peleka barua tena, waombe wakupime kwenye Uni Gold. E bwana, jipimeni kwenye hichi mnachokiamini sana, wakupime. Lakini nitakupa ruhusa ya wiki nyingine, yani nataka nihakiki, je, hivi ilivyotoka ndio iko sawa? Ikiwa iko hivyo, basi mtafute bibie.
Na basi hata mimi nitashukuru sana. Maana bwana da hili swala yaani changamoto.
Changamoto.
Yaani changamoto tena kubwa sana, sio kidogo. Da changamoto. Yaani kwa sababu nilikuwa tayari nisha hizo prosesi. Yaani kwamba ni hapa nilichobaki sasa nijiangalie afya nikikuta niko vizuri ndio niweze kufanya hayo majukumu. Na nakuja kujikuta ndugu yangu.
Mambo si mambo.
Mambo si mambo.
Dawa kutwa unakunywa mara ngapi?
Kuna dawa pale, kuna nyingine nakunywa kutwa mara tatu, alafu kuna nyingine nakunywa kutwa mara moja, alafu kuna nyingine mara mbili.
Ushauri wangu, jitahidi sana kunywa ya moto.
Ya moto.
Usinywe ya vuguvugu, kunywa ya moto. Kunywa kama unavyokunywa chai.
Ile ya kupasha au chai.
Yaani zote yenywe ya moto, kwa sababu kwa ninavyoifahamu dawa, kama ungekunywa yote ya moto tungefika mbali sana kwa muda mfupi sana. Yaani hicho tu, usinywe ya baridi. Mimi nitajua kwenye damu. Damu ya mtu anakunywa chai ya moto. Mtu mwingine akasema utajuaje, lakini mimi kwa uzoefu wangu najua tu bwana, hii chai hunywi ya moto.
Hivi ya chai ni hii hapa au ni ile nyingine?
Hiyo sinaweka kwenye uji, sifo nani imeandikwa kwenye uji.
Eh, ni kweli. Hii kwenye uji.
Hata uji ukiwa moto hakuna shida.
Ya uji wa moto. Uji wa moto chai. Labda inakuwa imepoa.
Maji unakunywa lita ngapi kwa siku?
Maji kweli kama lita 1 tu hivi.
Hapana, kanywa maji ya kutosha. Yaani umekosa umekosa, piga lita 4 kwa siku. Tumalize hii biashara mapema ili kila mtu achukue ustaarabu mwingine. Kwenye mizunguko yako hivi, ukipata nafasi piga maji. Saa 12 kunywa maji, saa 12 jioni kunywa maji. Humu katikati humu kwenye chakula, ujala chakula, ukiona kuna maji unapata kunywa. Itatusaidia kusafisha haraka ili jambo limalizike haraka. Tunataka tupate ile negative real kabisa, yani kipimo safi. Isiyo ya negative ya ubabaishaji, tupate ile pure kabisa. Sasa ukinywa maji mazuri kwa wingi na kipimo unavyoviona hapa, tutafanikiwa vizuri sana. Yani ile haina ubishi, haina kutafuta. Kwa mfano hapa nawasha taa, tunataka tupate ile negative, haina haja hata kuwasha taa. Ukiona tu hivi okay.
Hiyo kweli sema maji sikuzingatia sana.
Jitahidi kunywa maji tu mengi.